Nafikiri kosa kubwa moja aliyofanya mzee wangu Mzee Mwinyi ni kuchagua mimi kuwa mwenyekiti. Kwa kweli kwenye mapendekezo yetu kuna mapendekezo kwa ufasaha sana kuhusu jinsi ya kutatua migogoro, kwa sababu tulitambua migogoro haiwezi ikaisha, lakini uwe na vyombo gani vya kutatua migogoro. Na tume ilipendekeza mahakama ya kuzunguka. Kwanza sisi tulipendekeza moja kwa moja kwa tusirudie yale mabaraza na vyombo vya kutatua migogoro chini ya serikali, chini ya wizara, kwa sababu mabaraza na vyombo vingine vinakuwa chini ya serikali yenyewe, idara za serikali. Sisi tulipendekeza kwamba utatuzi wa migogoro ya ardhi uwe kimahakama, kwa hiyo iwe chini ya mahakama, chini ya mfumo wa kimahakama. Lakini ili mahakama iwe karibu na watu moja, na ili wananchi wenyewe wanaohusika na migogoro na wasiohusika na migogoro waweze kushuhudia jinsi mahakama inafanya maamuzi, tuwe na mahakama ya kuzunguka. Kwa sio wananchi anaenda mahakamani kutatua, mahakama inakuja kwa wananchi. Tuwe na mahakama mzunguko, ambapo mahakama hizi zitakuwa zinakuwa na vikao vyake vijijini au wilayani kutatua migogoro, na migogoro itatuliwe kwa uwazi na kufuata taratibu za kimahakama. Haya mabaraza unayozungumzia, kwa kweli sisi hatukupendekeza hiyo. Mabaraza yana matatizo makubwa sana, hata wakati ule tulikuta, hasa haya mabaraza ya kata, kwa kweli yana matatizo makubwa sana. Maamuzi yao hayafanyiki kwa uwazi, na kuna watu wanakuwa na hawawi na imani na haya mabaraza. Katika chombo chochote cha kutatua, wananchi lazima wawe na imani watapata haki, watatendewa haki. Kama hawana imani, chombo kile hakiwezi kikafanya kazi vizuri. Kuhusu utatuzi wa migogoro. Kuhusu ndugu yangu Yohana, nafikiri alikuwa anasema kwamba tuwe na nafasi ya kuzungumza na rais, au sio? Kwa sababu wawakilishi wao hawapeleki ujumbe wenu kwa rais. Sawa, ni haki yenu, sio kuzungumza na rais? Sasa tafuteni njia za kumwona rais na kuzungumza naye, au muwe na ujasiri wa kumwita rais aje asikilize malalamiko yenu. Zaidi hapo sasa nataka niseme nini? Rais kama akisikiliza malalamiko yenu, sijui kama wataweza kuyatatua au wataachia tu watendaji wake watatue, lakini angalau hamu yenu ya kumwona rais itakuwa imetimia, sio? Sawa, kulikuwa na swali nzuri sana kutoka dada yangu, anasema ushirikishwaji unaozungumziwa katika sera na sheria ni nani wanaoshirikishwa? Kwa sababu yeye wenyewe wakulima, sisi hatushirikishwi. Sasa hao wanaoshirikishwa ni nani? Ni swali muhimu, kwa sababu kila mara tunapoambiwa na vyombo vya serikali na viongozi wa serikali watu wameshirikishwa, hatuambiwi kina nani walishirikishwa, kina nani walishirikishwa. Je, watu wa hali ya chini kweli walishirikishwa? Na ndio ilikuwa tatizo letu pia katika tume. Msione kwamba kazi ya tume ilikuwa ni bila matatizo, hapana. Kwa sababu katika tume yangu lazima tuelewe, tulikuwa ni watu 9 nafikiri. Mimi peke yangu nilikuwa ni kutoka chuo kikuu msomi. Kulikuwa na mwanamke mmoja tu katika tume, wengine wote walikuwa waheshimiwa, wengine walikuwa wabunge, wengine waliwahi kuwa makatibu wakuu na kadhalika. Kwa kazi yangu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini mara nyingine nakubidi ujue jinsi ya kutumia mbinu, uwe mbunifu. Sawa. Kwa hiyo tulipoanza kazi yetu, waheshimiwa katika wajumbe wangu ukasema sasa basi tuanze, tuite waziri au tuite katibu mkuu waje kuzungumzia, kwa sababu ndio waliozoea. Na wanasema baadaye hapa tunaweza tukafanya misafara ya kwenda nchi za nje kujifunza. Hiyo kazi ya tume, sio? Sasa kazi ngumu hiyo, na huwezi ukawaambia. Nikasema sawa, haya yote tutaifanya, lakini Mheshimiwa Rais ametuambia tuwaendee wananchi, tusikilize manunguniko yao, labda tuanze na wao wananchi, alafu ndio tutakuja kuwazungumza na watendaji. Shingo upande wamekubali, kwa sababu mwenyekiti ni mwenyekiti bwana. Na mimi bahati nzuri nilikuwa mwenyekiti wa tume, sio kwa mjumbe tu. Kwa hiyo tulipoanza na wananchi na tulipokuwa tunawasikiliza wananchi, wale watendaji hawakuweza kusuka stori zao tulipokuwa tunaongea nao. Umeelewa? Wakisema hivyo, so wao wanatoa majibu yao kufuatana na kitabu kilivyo, sio hali halisi. Wao wakitoa jibu sisi lakini tumeambiwa hili wananchi, ama nipingana na unachosema wewe, hawakuwa na jibu. Hili tusaidia sana, na mikutano yetu yote ilikuwa recorded, ushahidi wote ulikuwa recorded, umekuwa transcribed. Volumes 22 za ushahidi tulikusanya pamoja, tumecompile na bado ziko katika mkataba maktaba. Unaona, hii ilitusaidia sana kwa sababu tulipata kujua mambo yalivyo hasa katika uhalisia wake kutoka wananchi wenyewe moja kwa moja, na ndio maana ni muhimu hiyo tume ikawa na imani kubwa sana. Tume ilipokuwa inatembea iliweza kujengea imani na wananchi wengine mpaka leo wanakumbuka tume hii. Kwa tulipotoa mapendekezo yetu kwa serikali pia ilitusaidia kwa serikali hakuweza kukataa mapendekezo hadharani, unaelewa? Kwa sababu walijua tume ilikuwa na uhalali na imani. Ndio maana walikuwa wanasema oh, mapendekezo 99 tulikubali. Unaona hii? Na tulipomaliza kazi ya tume, labda niseme kwa uchache sana, tulipomaliza kazi ya tume, ndio pamoja na wenzangu wawili tukafanya mambo mawili. Moja ni kuchapisha taarifa ya tume, pili ni kuchapisha kile kitabu cha Kiswahili, na cha tatu ni kuanza kuanzisha Haki Ardhi. Lengo la Haki Ardhi halikuwa la kawaida la NGO kukutana, kutoa mapendekezo, kupeleka kwa serikali. Hapana. Lengo la Haki Ardhi ilikuwa kujielimisha kuhusu mapendekezo ya tume na jinsi ya kuyaendeleza. Kwa hivyo, ndugu yangu pale ulikuwa unazungumzia kongamano. Kwa nini kongamano yanafanyika mijini tu? Sisi warsha yetu ya kwanza ya Haki Ardhi tulifanyia Karatu, ya pili tulifanya Meatu. Hatukuanza na miji na jiji, na ndio hasa ilikuwa nia ya Haki Ardhi. Tukifanya warsha Karatu, tukikuta kwamba kuna watu Sawa, wanazungumza kwa ufasaha na nini, na wana uzoefu wa muda mrefu. Hao tunawachukua sasa, tunawapeleka Meatu wazungumze na wenzao. Watu wafanye nini? Tunajenga uwezo wao wenyewe na ufahamu wao wenyewe katika nchi. So watu wa Karatu wajione kama wanapambana peke yao, Meatu wanapambana peke yao. Hapana, wanajua kuna wenzetu kumbe Karatu pia wana matatizo haya haya, wanapambana. Waweze kujenga ushirikiano na mshikamano. Ndio hasa ilikuwa lengo ya Haki Ardhi. Sawa. Kwa hivyo mambo haya ni muhimu, msione tu kama nilivyosema kwamba ilikuwa rahisi, lakini inawezekana, inawezekana. Nafikiri kosa kubwa moja aliyofanya mzee wangu Mzee Mwinyi ni kuchagua mimi kuwa mwenyekiti.